Alafu isitoshe mmefunga ndoa kanisani. Naomba msamehe mke wako, mrudiane. Msamehe. Najua mimi inaniuma sana, lakini sina namna. Nilikupenda sana Maguta. Naomba msamehe mke wako, nakuomba sana. Msamehe, msamehe mke wako.
Hizi hesabu zimenigharimu, magazi utoni, hesabu ngumu.
Hizi hesabu nani atajibu? Au jala
Nimeshakusamea mke wangu. Naomba tukaendelea na maisha.
Magazi juto unatatanisha, ona nakosa tapa kushika.
Asante sana mume wangu.
Magazi juto unatatanisha, kila siku unanifelisha.
Nigawanye au nitowe, nizidishe au nijumlishe, magazi yuto.
Oh, vipi mbona kesi yako nayo haieleweki, imekuwaje?
Mwanangu, achana na hayo mwanangu. Mi kufikia hatua hii mwanangu, nimekatishwa ndoto nyingi sana.
Ndoto gani sasa hiyo?
Mi mwanangu, mi ni msanii japokuwa nimesingiziwa kesi ya uhaini babu.
Wewe ni msanii?
Mm.
Unajua kuimba?
E, najua.
Hebu niimbie hapo tusikie.
Oza. Maisha ni kama mwamba, kupasua sio rahisi. Kijana funga buti, funga mkanda na kaza na kamba, wahenga walisema mchumia juani.
Acha acha. Kumbe unaweza mwanangu.
Mi mwanangu, mi naweza.
Kumbe msanii mkubwa.
Mwanangu, mimi usinione huyu mbabu.
Pole sana.
Mm.
Mwenyewe nipo tu hapa sielewi yani.
Mwanangu, ndio hivyo.
Eti
Mm. Haitakiwi ufahamu mengi sana.
hakika.
Wewe Nestori! Nestori! Unahitajika huku.
Vipi, mnaendeleaje humu lakini?
Tuendelee hivyo hivyo, japokuwa hali humu ni ngumu sana. Unajua maisha humu ni magumu sana, yaani natamani sana yani maisha ambayo nilikuwa naishi zamani niishi maisha kama hayo tena.
Umeona lakini ujinga wako ulivyokuletea matatizo. Sasa hivi humo humo umefungwa.
Bahati mbaya tu. Vipi mtoto yuko wapi?
Nilijifungua mtoto wa kike, lakini kwa bahati mbaya alipoteza maisha. Kwa hiyo mimi sasa hivi naishi peke yangu na kusubiri wewe tu utoke humu ndani ili tuanze maisha.
Sawa, kila kitu ni mipango ya Mungu. Nikajua labda Mwenyezi Mungu atujalie labda tumepata mtoto, lakini tuachane na hayo.
Mimi nimechoka maisha ya kuishi humu. Hawezi kufanya mpango wote mimi nikatoka.
Wewe mwenyewe unajua maisha yangu, sina pesa. Hata pale nilipokuwa naishi mlikuwa tu mmenihifadhi. Sasa mimi hizo pesa za kuja kudhamini nitazitoa wapi? Labda ujaribu kuongea na rafiki yako Maguta, labda anaweza kawa na njia ya kufanya kakutoa humu.
Yaani tangia nifungwe, tangia nihukumiwe, sijui kumwona Maguta kuja kunitembelea. Sasa nitaongea naye vipi? Yaani hata tu ruhusa kuongea naye hapa nimepewa muda mchache. Labda nakuomba ukamtafute wewe ongee naye. Ikiwezekana aje.
Sawa.
Lakini wale ambao wako uraiani huko naomba ukawasihi sana.
Sorry. Kumbe ni kweli. Lakini yote haya nini lakini kwa nini usingefuata sheria? Kwa nini kujiamulia mambo lakini? Mbona utaratibu wote unaujua? Na kama mwanamke mmeshindana, kwa nini usingeachana naye? Yalipita mengi sana hapo katikati. Na hata mimi sikuwa sawa kiafya. Nilikuwa mgonjwa sana, lakini nimekuja kupona nikaelezwa yote haya. Yaani tuachane nayo. Nimekuja na shemeji yako. Lakini bahati nzuri shemeji pia amefika. Mimi nimekuletea baadhi ya mahitaji yanayotakiwa hapa. Nimekuletea soda, vitu ambavyo naamini havipatikani huko. Lakini pia humu kuna karanga ambazo naamini zitakusaidia kwa ajili ya ngozi yako. Najua mnalala chini, halafu hii sakafu lazima ina madhara sana. Pole sana rafiki yangu. Inaniuma sana kwa sababu ndoto zako zimekatika zote. Hivi unahisi mimi nitaendaje nyumbani kwako? Nyumbani kwenu nitaeleza nini nitakwenda kuwasalimia nyumbani kwenu? Mimi ndo nilikuleta mjini. Cheki aliyotokea yote haya. Watanilaumu mimi ambaye nimekuleta mjini. Salimia shemeji yako.
Shemeji, siamini hiki ninachokiona hapa. Umefanya nini sasa? Mbona ulikuwa unaishi maisha mazuri tu? Yaani ninavyokuona unatia hadi huruma shemeji. Kumbuka sisi ndio tuliokupokea kutoka kijijini. Unadhani huko kijijini wakipata hizi taarifa watatuchukuliaje sisi? Pole sana shemeji yangu, ila ndio hivyo, yatapita. Kuna zawadi hapa nilikuletea kidogo, zitakusaidia sabuni na mafuta. Shemeji yangu, pole sana.
Muda umeisha.
Tafadhali, kuna mizigo yake hapa.
Leteni hapa. Nyanyuka! Tangulia huko.
Jalali ananijaribu,
Magazijuto unatatanisha, ona nakosa hata pa kushika.
Magazijuto unatatanisha.